Nasikia kile ambacho kwa unakizungumza kwenye moja ya media. Ulizungumzia kushikilia Yanga walishikilia bomba kweli kweli na wakashikilia ukucha. Lakini pia ukasema je, Simba wataweza kushikilia bomba na ukucha? Kwa mantiki hii mpaka hivi sasa kwamba Simba wao mpaka hivi sasa hawajapost chochote kwamba wao wameshindwa kushikilia bomba.
Hapana. Simba hawezi kumvimbia rais wa nchi, kitu ambacho hawataka hawezi. Light kama taarifa ingetoka kwamba imetoka kutoka Ikulu moja kwa moja na picha hazijapigwa za viongozi wako na mama, Simba labda angekuwa na maswali mengi ya kuzungumza au angekuwa na chochote cha kudoubt. Yaani mpaka sasa hivi Simba hajaagi chochote. Kwa nini? Kwa sababu amewaona mzee Dalali. Sasa wewe mdalali yuko kule.
Na watu wengi, hebu nisaidie hapo Friji Bovu. Dalali yeye kaenda kule kama nani? Watu wanategemea labda wangemuona CEO, wangemuona CEO wa Yanga Mtine pale.
Yeah. Na hicho ndicho ambacho kinapelekea Simba mpaka sasa hivi kutokuposti mchezo wa dabi. Yaani mpaka sasa hivi Simba kutokuposti mchezo wa dabi, hicho ndicho kinachopelekea. Kwa sababu wale wameenda pale Simba Sports Club pamoja na Yanga, lakini wakiangalia viongozi wa Simba walioenda pale ni tofauti na viongozi wa Yanga. Viongozi wa Simba walioenda pale ni mmoja tu ambaye yuko kwenye level ya uongozi. Nani? Ni Mwamba, mwenyekiti mwenyewe, Mwamba Murtaza Ali Mangungu, Mafia yuko pale, yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Mwenyewe mtu mbabe.
Lakini utamuona Mheshimiwa Rashid Shangazi, ambaye Rashid Shangazi yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. It's well and good kutoka bodi ya wakurugenzi amewakilishwa na Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge huyo. Lakini utamuona Hassan Hasano ambaye yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia utamuona mzee Hassan Dalali. Hassan Dalali mwanachama wa klabu ya Simba, ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba pamoja na Murtaza Mangungu. Sasa watu wana connect dot kwamba mpaka jana mara baada ya taarifa ile pale ndani ya Simba kulikuwepo na msuguano ambao ule msuguano mpaka sasa hivi bado hujaisha.
Kwa maana yake Simba moshi mweupe bado haujafuka.
Moshi mweupe hamna, kwa sababu watu wanasema wewe Yanga, wakiangalia wanamuona mfadhili wa klabu ya Yanga bilionea Khalib Said Mohamed GSM.
GSM.
Wakiangalia pembeni wanamuona makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafati Haji Chuma, ambaye Arafati Haji yeye ndo alisimamia msimamo. Sioni kama hatutakuwa na mchezo wote mwingine. Alisha kudeclare. Akiangalia pembeni anamuona CEO Andrew Mtine, alafu akiangalia Simba anamuona Hassan Dalali. Akiangalia huko anamuona Hassan Hassano. Unasikia vizuri, unaangalia wapi bwana?
Mimi nakuangalia wewe.
Huku ni mbali, nimekuleta wewe, huku ni mbali. Kwa hiyo huku kwa kienyeji ni wengi.
Ndio.
Kwa hiyo huku Hassan Hassano, huku Hassan Dalali, huku Murtaza Mangungu, huku Mheshimiwa Rashid Shangazi. Zaidi ya watu iko wapi ile niangalie picha?
Ah ah. Vurugwa.
Mangungu, Mangungu, huyu Hassan Dalali, Hassan Hassano, kiongozi mwingine nilimuona, lakini pia Rashid Shangazi, Mangungu, watu sita.
Unaangalia picha kwenye kitochi.
Almost watu sita kutoka Simba, lakini kiongozi ni mmoja Murtaza Mangungu na mmoja kutokea bodi ya wakurugenzi ya Simba ambaye ni mjumbe Mheshimiwa Rashid Shangazi. Halafu sasa Yanga ni majitu kweli kweli, yani imeenda pale.
Kwenye timu yao.
Yuko GSM mwenye timu ambaye ndo anaifanya Yanga furahi. Imagine GSM. Wewe Yanga tu akimwona mtu kama GSM pale furahi inaanza. Tumemwona GSM na mama, shughuli imeishia hapo. Ukiangalia huku Arafati Haji ana nguvu, ni makamu wa rais. Ukiangalia huku CEO Andrew Mtine. Haya, Simba CEO hajaenda. Nauliza swali kwamba CEO alikuwa hajui kwamba ameitwa na rais?
Labda Mlimbwenda alienda kusuka.
Haiwezekani.
Sio anafuatilia hela za
Yaani CEO Zubeda Sakuru alipaswa kuwa pale. Yule ndo mratibu wa shughuli zote za Simba pale. Na yeye ndo amewakilishwa na dalali vipi?
Au aliwakilishwa na dalali.
Hapo ndiko hapo sasa wanasema ndo wanapata hasira unajua. Wanasema wanakasirika. Wakiangalia dalali, dalali anahusika kwenye vigoma vya Ahmed Ally. Vigoma vya Ahmed Ally dalali anachukuliwa kwa ajili ya kunogesha. Masuala mazito ya kinchi dalali ameenda kufanyaje? Watu wanauliza dalali ana hoja gani ya kujitetea?
Kwa maandiko dalali hana hoja.
Sasa pale ana hoja gani ya kujitetea?
Dalali hana hoja.
Hoja zake zina nguvu.
Kiongozi wa muda mrefu wa Simba.
Haya, CEO yuko wapi Zubeda Sakuru? Zubeda hajaenda. Zubeda hajaenda. Ni CEO. Ukiangalia pembeni jitu mtu kama Magori hajaenda. Magori ndio jitu.
Mwamba.
Yaani wana Simba pale wangemuona Bi Zubeda Sakur, wangemuona bwana Christus Magori au wangemuona hata Mohamed Dewji kama angekuwepo. Sababu vile vikao alipaswa kuwa mtu kama Mo,
Ndio.
Zubeda, GSM, Andrew Mtine. Yes, wanaongea na mama. Sasa watu wamemuona dalali pale, nasikia kuna mvutano. Wajumbe wanahoji, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Iweje Simba iwakilishwe na Mangungu na Hassan Dalali kina Hassan Hassano wakati kina Zubeda hawajaenda ambaye ni CEO?
Magori na watu wengine wenye nguvu hawajaenda, lakini Yanga ukiangalia wameenda watu wenye nguvu. Kwa hiyo kuna mvutano mpaka sasa hivi Simba hawajaposti kwamba kuna dabi, na wao ndio waliokuwa wameanza, maskini ya Mungu, kuanza kuposti tarehe ya dabi, na wamefuta sijui zile picha, sizioni mimi Mister.
Kwamba tarehe 15. Kwa mantikio mpaka hivi sasa Simba hawajaposti.
Wewe unaziona? Ngoja nakuuliza swali, wewe unaona zile zilizopita zile unaziona?
Mimi sijaona. Sijaona.
Kama vile wamefuta. Simba wamekasirika, hawafurahii dabi, hawafurahii.
Na mimi hoja Simba?
Yaani Simba wamepata
Kwa Simba wanaweza wakaingia kwenye dabi ya 25 kinyonge.
sio kinyonge, yani mashabiki, kwa kauli ya mashabiki ambazo ninazo tayari nimeanza kuona wanaziposti wengine kwenye magrupu. Mimi kwenye magrupu ya Yanga, mimi naingia kwenye magrupu ya Yanga, naingia kwenye magrupu ya Simba, naona vitu vingi na hawezi wakaniremove kwa sababu hawanijui.
Sasa hilo ndio friji bovu linaanza kufanya kazi.
Na namba niliyoweka kule sio namba yangu, namba ya nje, namba ya Dubai. Sasa hawanijui eh?
Poza poza.
Hebu ngoja nipause kidogo bwana.
Poza rejeta ndugu yangu. Poza rejeta.
Jua
Ndo maana au ndo maana ulichukua Nokia torch ukajua ya kupapasa.
leo siko sawa. Nimeweka namba. Kwa hiyo mimi nachungulia.
Kwa nini hauko sawa friji bovu?
Kwa sababu watu wameshindwa kutetea mpira. Mpira unatetewa na nchi. Mpira unatetewa na nchi.
Lakini na wewe tumuone ulikuwa mmoja wapo mwanaharakati wa kutetea hichi ambacho kilichoendelea.
Nimetetea sana, tetea sana, lakini watu wenye mpira wao wameshindwa. Mimi nashangaa TFF pia.
Kwa
TFF pia hawakupaswa kuwepo pale mpaka leo, unajua eh? Yaani TFF katika mimi katika vitu ambavyo katika watu ambao naona wameonewa ni Mguto.
sasa hiyo sasa itakuwa fagio friji bovu.
Maskini ya Mungu.
Analia sana Mguto.
Mguto ameonewa babangu. Kwa sababu Mguto ni mtu wa hekima na busara. Mguto ni mpole. Alafu Mguto waga anasikiliza tu. Jamani Yanga mnasemaje? Ah, basi sawa, busara itatumika. Simba mnasemaje? Busara itatumika.
Busara itatumika.
Kwake
Basi mambo yanakaa sawa. Eh?
busara usio kufanya kazi.
Busara zimefanya kazi kwa sababu Yanga alikuwa alimwe misimu miwili tu nyuma huko.
Ndio.
Yanga walikimbiza gari lao nduki, wakawa hawataki kucheza. Na Simba tayari ile mechi ilikuwa Simba wanaweza kadai pointi 3 na wapewe, kwa sababu walikuwepo officials wote ile.
Ndio.
Alikuwepo match commissioner, GS, general coordinator alikuwepo pale GC, lakini pia walikuwepo pale watu waamuzi wote. Yaani Simba pale ilikuwa ni kitendo cha kupigwa tu kipenga piu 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 piu, pointi 3.
Sawa, mimi
Sasa busara ilitumika kuanzia kule. Sasa leo mzee wa watu anaomba jamani tukae mezani tutumie busara, watu wamekataa kuelewa. Lakini maskini ya Mungu Mguto mimi naona wamemuonea kwa sababu pale ambako bodi ya ligi inashindwa kufanya maamuzi, baba wa mpira anapaswa kuingilia ambaye ni TFF.
maamuzi.
Tuulizane maswali. Wallace Karia ambaye ndio rais wa mpira, yeye amechukua precautions zipi? Yeye amechukua hatua zipi?
Na hajaongea chochote.
Amechukua hatua zipi mara baada ya kuona dabi imebemendwa? Kwa maana dabi ya tarehe 8 hakuna, dabi ya tarehe 15 hakuna. Wewe kama rais wa TFF, rais wa shirikisho la mpira, wewe ndio una dhamana kubwa la kusekiwa huu mpira wetu. Wewe umefanya kitu gani hadi mpira ukaamuliwe na mama?
Kwa
Wewe kama rais wa TFF umefanya kitu gani? Kwa sababu baba wa mpira ni rais wa TFF ambaye yeye ndo alipaswa kuwaita Mguto.
dabi imebemendwa.
Bwana Mguto njoo hapa, Kasongo njoo hapa, tujadiliane. Hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, fanyeni hiki. Mapema ujue.
Ndio.
Achana miezi mitatu yote iliyopita, kwa sababu dabi ilibidi tu ipangwe tarehe mapema au ile ya tarehe 8 watu waje tu na vitu vilivyonyooka. Bana kuna 1 2 3 ilisababisha. Okay. Hapa kuna nini? Hapa kuna nini? Yaani wanaulizana wao, inatakiwa. Mbona kuna moshi mweusi? Hapa kuna shida gani? Rais wa TFF akiona mambo yamekuwa magumu, ndio serikali sasa inabidi iamue, sababu Simba na Yanga ndio serikali.
Sawa sawa.
Yaani Simba na Yanga ndio nchi. Sasa kama rais wa TFF amefanya kitu gani kuhakikisha huu mpira unanusuriwa?
Mzee Mguto anakupigia ni?
Inawezekana. Hello. Ngoja bana, mimi nafanya interview. Nani? Ah, sawa, nafanya interview ndugu yangu, nakupigia bana. Niko kwenye vitu vizito hapa. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Ah, bana. Watu wanatafuta interview saa hizi.
Kazi na dawa.
Kwa hiyo niko porini na leo nimekuja kufichwa huku.
Na leo huku usiondoke.
Sirudi Dar es Salaam.
Huku usiondoke.
Sirudi Dar es Salaam. Kwa hiyo ameshindwa kutatua na kusaidia kile ambacho kimetokea. Bwana nani? Wallace Karia. Mpira ukaenda kuamuliwa na mama. Kwa hiyo kwangu mimi na yeye pia anapaswa kujitathmini katika ile ambalo limefanyika, na sijawahi kuona kwenye nchi yoyote ile dabi, mchezo wa dabi ukaahirishwa mara mbili. Ya tarehe 8
Kuna kauli sema kwamba dabi imebemendwa.
yani dabi ya tarehe 8 sababu watu walitoa Simba amezuiliwa na mabao sana nini na nini na nini, ameshindwa
Unaona Simba ikigomea mchezo unaofuata?
Hawawezi kugomea kwa sababu picha ile dalali Alipiga picha na mama.
Kwa nini? Kwa mzee dalali kafanya udalali.
Tayari sasa dalali yuko pale, ndugu yangu pale kuna Mangungu.
Kwa dalali kawadalalia Simba
Yaani ile picha leo nikwambie kitu kimoja, labda mnaweza mkanielewa. Friji likiwa linaongea mwe mnatulia. Yaani ile picha angeonekana labda Mtine, akaonekana Arib Said Mohamed na Arafat Haji peke yao. Simba angekuwa na guts ya kuhoji chochote. Ile picha imeonekana Mangungu amekula suti kabisa ile.
na dalali.
Dalali yule pale. Haya, yule kule Hassan Hassano, sijui yule kule Mheshimiwa Rashid Shangazi. Oya, dabi ipo kwa sababu sasa wao sasa ndio wao wanabidi washikane mashati kule. Oya, nyie mlienda wote. Nani aliwatuma?
Kwa hiyo